Ndugu zangu Waislamu, wazazi lazima watilie mkazo jambo la sala kwa watoto wao. Misikiti mingi unapoingia, ndugu zangu Waislamu, huoni watoto zaidi ya 5, 10. Wengine wako wapi? Watoto wa Kiislamu wako wapi? Mbona wazazi ndio wanaosali, watoto wao wamewaacha nyumbani au wanacheza mabarabarani, watoto hawana haja na watoto wale kuja msikitini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadith fi sahih al-jami', anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10. Sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Mtume anasema waamrisheni watoto wenu sala wakiwa na umri wa miaka 7, na wachapeni kwa kuacha sala wakiwa na umri wa miaka 10. Nani katika wazazi sisi anayefanya hivyo? Nani mzazi ameonekana anamchapa mtoto wake wa miaka 10 kwa kuacha sala? Nani? Ndugu zangu Waislamu, hii ni amri ya Mtume. Wazazi tusipofanya hivyo tunapata madhambi. Tusipoamrisha watoto wa miaka 7 kusali tunapata madhambi. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazazi tunaamrisha watoto, tunawaamsha watoto saa 10 wanachukuliwa na mabasi. Unakwenda kuswali alfajiri, watoto kwenye mabasi wanasinzia, hawaamrishi kuswali. La, hawaamrishi kuswali, hawaamshi kwa sababu ya swala, wanaamshwa kwa sababu ya kwenda skuli mapema. Ndivyo tulivyo Waislamu, ndivyo tulivyo. Hakuna anayemwamsha mtoto wake kwa ajili ya swala ya alfajiri, hapana. Hatuamrishi watoto wetu swala za dhuhuri mchana, tutaamrisha watoto wetu swala alfajiri. Tuna udhaifu mkubwa ndugu zangu Waislamu. Wazazi wanachangia watoto kutoswali, wazazi wanachangia moja kwa moja, bali watoto kupotea na kuharibika, chanzo kikubwa ni wazazi, kwa sababu wazazi hawalei watoto wao malezi ya Kiislamu tangu wakiwa na miaka 7. Mtoto wa miaka 20 tayari amemaliza secondary, ndio unamwamrisha kuswali, atakwenda kuswali huyo? Ulikuwa wapi miaka 7, miaka 10 usimwamrishe mtoto wako? Wanasema mahukama, mtoto akiwa na miaka 7, 8 mpaka 10 anafuata kila amri ya mzazi. Mtoto akiwa na miaka 7 mpaka 10 anafuata kila amri ya mzazi, anaifuata. Nenda kaswali, mtoto anakwenda. Lakini sisi wenyewe hatuwaamrishi watoto wetu. Hatimaye mtoto anakuwa mkubwa, unakwenda kutafuta walimu, tumfanye nini mtoto wewe? Mfanyeni ruqya. Ruqya gani na wewe umezembea? Umefanya uzembe tangu mwanzo. Mzazi hasomi Qur'ani, mtoto atasomaje Qur'ani? Mzazi haendi msikitini kuswali, mtoto atakwenda vipi? Wayansha unashi'ul fityani fina kama kana awadahu abuhu. Mtoto anakulia vile alivyozoeshwa na mzazi wake, vile vile anavyozoeshwa na mzazi wake ndivyo anavyokulia mtoto yule. Kwa tunawalea watoto wetu vibaya, ndio maana hatimaye wanatushinda watoto. Kwa hiyo muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10. Na ndio maana watoto wachache misikitini mwetu, kwa sababu hiyo wazazi hawatilii umuhimu jambo la swala wala hawaamrishi watoto wao.